Thank you for joining us. This is MC Goodluck. Leo nimekuja kwa sababu ya uchaguzi. Habari yako ndugu yangu?
Mzuri sana.
Nauliza wewe umesema unasimamia kitu gani?
Mimi nasimama katika kiti ya discipline master.
Unasimama kwa discipline master?
Yes.
Na unakubaliana kwamba uchaguzi yote ikikubalika hiyo ndio utashinda?
Uchaguzi ile matokeo ambayo itatangazwa na wasimamizi wa uchaguzi, hiyo ndio tutakubaliana naye, iwe ni mimi nimeshinda, iwe ni mwenzangu amenishinda, tutakubaliana na hiyo.
Yes.
Na Naamini na wale ambao wamesimamia uchaguzi, naamini kwamba wataweka uchaguzi ambaye ni ya huru na haki.
Kwa hivyo naaminiana na hiyo. Asante sana. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Umesema ni nani?
Mimi ni Megiro Samson.
Hii uchaguzi unaonaje?
Uchaguzi iko sawa, tumefanya kampeni ya kutosha.
Uko na wasiwasi?
Mimi sina wasiwasi yoyote.
Unaona ukianguka?
Napita mara moja.
Asante sana, asante sana sana. Unaaminiana na process?
Eh.
Asante sana. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Unaonaje uchaguzi?
Hii uchaguzi ni ile tulikuwa tumeitarajia.
Alafu unaonaje?
Sana.
Wewe unaonaje?
Competition iko juu wawili sana.
Unaona ukianguka?
Kwangu mimi ni treasurer na nimepita bila kupigwa.
Asante
Kulingana na kazi yangu yenye nafanya, basi wamesema niendelee.
Yes. Asante sana, asante sana, asante. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Wewe umekuwa disciplinary.
Yeah.
Mbona unawania kiti tena?
Mimi niliona members wangu walikuwa wananipenda. Sasa wamejaribu kuniambia nirudie, lakini wacha tuone kama watanipea kura.
Oh, kwa hivyo ukaona urudi. Kwa hivyo naamini process.
Naamini kabisa yote tutashikiana chama.
Hauna wasiwasi?
Sina wasiwasi, nikianguka itakuwa hivyo.
Asante sana. Asante. Ndugu, unaonaje uchaguzi?
Mimi kama voter nimesema leo tunanyoa watu na wengine tunaweka kiti.
Yes. Yes. Asante. Mzee, unaonaje, mbona unakula?
Kwa sababu ni siku ya furaha.
Asante, asante, asante. Wewe ndugu, unasemaje kuhusu uchaguzi?
Watu leo wanaenda mtaani, watu wanaenda home.
Unasemaje?
Kuhusu uchaguzi? Imekuwa sawa.
Iko? Unasemaje?
Kwa amani tu na upendo.
Ni venye karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Habari yako?
Nzuri sana.
Wewe ndio umekuja siku ya leo kwa sababu ya uchaguzi.
Kabisa.
Yes, na tuambie kwa mipango namna gani kuhusu uchaguzi?
Na majina yangu naitwa Richard Muhobero.
Yes.
Na leo wale ambao wanafanya uchaguzi ya siku ya leo ni ile kikundi ama wanapotapota kutoka Pilot.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tuko na mipangilio ile nzuri.
Yes.
Mimi nimealikwa hapa kama mgeni ambaye nitasimamia ile uchaguzi.
Wewe ndio unasimamia uchaguzi?
Yes.
Kwa hivyo hii mambo yote unajua?
Yes.
Sasa tunataka utuonyeshe leo umepanga namna gani katika uchaguzi?
Kulingana na uchaguzi ambao unafanyika leo, wanachakua viti yote kuanzia kwa chairman, secretary, venye ofisi iko.
Yes. Yes.
Lakini njia ambayo tunaenda kutumia leo ni ile njia ya siri.
Yes. Aje?
Tuko na tayari tumesha print zile kura kwa kila mtu ambaye posti anasimama.
Yes.
Kwa hivyo kura itakuwa ni kura ya siri, lakini tumeshachapisha ile makaratasi ambayo inaenda kupiga kura.
Yes.
Na sisi tunahakikisha kama wasimamizi wa hiyo kura itakuwa ya haki na ukweli.
Yes. Sasa hebu tuonyeshe kura yako, tuone hakuna mtu ameona hapa.
Asante sana.
Tuonyeshe kura, nataka tuone venye watapiga kura. Hebu tunataka tu mtazamaji tulie tu hapo hivyo, tunataka tuone hii.
Kwanza hii ni sanduku la kupiga kura ambayo itakuwa ni sanduku la chairman.
Yes. Hii ni sanduku la chairman.
Hili.
Sasa tuonyeshe watapiga namna gani kura.
So pahata unaona hii sanduku venye imetengenezwa.
Yes.
Kwanza inaonekana.
Yes.
Ukiliona hivi hakuna kitu yeyote yenye iko ndani.
Yes, yes.
So inamaanisha wakati utachukua kura na upige kwa ule chairman mwenye unataka, kuna nafasi hapa.
Yes.
Hii nafasi Hapa.
hapa hivi. Yes, hapa ndo utaingizia.
Yes, hapa itaingisiwa hiyo kura. Alafu iwekwe. Baadaye, baada ya kumaliza hiyo kura, sisi kama wasimamizi tutafungua hii na itakuwa inashuhudiwa na kila agent wa kila upande.
Yes. Nionyeshe kwa kura yako, kura yenyewe sasa nataka kuona kura tu yenyewe.
Yes.
Ama hawatakani kufungua? Ama inaweza funguliwa? Okay, mtazamaji tulie tu pale. Wanasemanga bodaboda si watu wa kujipanga. Nataka tuone leo hii bodaboda wamejipanga namna gani. Unajua mimi nikiwa kwa ground, kazi yangu na kuleta ile vitu ambayo iko automatic. Yes, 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 ndio yes, yes.
So, Kwa mfano, umesema unataka nikuonyeshe kura.
Yes. Yes.
Hawa ni wapinzani wawili ambao wamesimama.
Hebu waonyeshe kamera vizuri. Hawa ni wapinzani wawili.
Wawili.
Sasa wachie hapo. Hawa ndio wanataka kuwania uchairman.
Yes.
Huyu mmoja mtazamaji, huyu mmoja anaitwa, kama unaweza ona, huyu mmoja anaitwa Fred wa Wanandabisi. Ama namna gani?
Yes.
Alafu wa pili anaitwa
Wanambisi.
Wanambisi.
Yes.
Alafu wa pili anaitwa Samson Migiro.
Migiro.
Sasa hawa ndio wapinzani wawili.
Yes.
Hawa ndio wanakuja kuwania au So hawa ndio wameelewana.
Chairman. Yes.
Asante sana. Sasa hawa hivi ndio watakuwa, so wakimaliza watakuja kura naweka hapa ndani.
Unaweka ndani.
Asante sana. Kwa mtazamaji wangu nataka nikwambie kwamba hawa wamejipanga. Hii ni secret ballot na mimi ndio nimetangulia kuona MC Goodluck kwa ground. So sitaki kusumbua kwa sababu mkutano inaendelea. Asante sana bwana chairman.
Asante.
Rudisha tu pale kura. So vile unavyosikia kura inaendelea serious, ni automatic sawa. Watu wamejipanga wanaenda kupiga kura inaitwa secret ballot. Si nimekuonyesha? Alafu mnasemanga namna gani? So relax tu pale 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 pale. Just relax. Hapo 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 relax tu pale. Mimi kama MC Goodluck niko ground sawa? Niko ground. Alafu tulie tu hapo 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 usitoke. Relax.
Hamjambo. Kwa majina ni Timothy Nyongesa, mimi ndio treasurer Huruma Pilot Motorbike.
Haya, nakuja kwa wacha turudi kwa mzee.
Asante. Wapendwa wote, hamjambo mara nyingine tena. Pamoja na wageni wetu tunawasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Wanambisi Fred. Mimi ni contestant wa chairmanship na pia nimekuwa karani mdogo kwa awamu ambayo iliyopita. Asanteni, Mungu wa amani akawabariki.
Asante.
Nami nawasalimu nyote, hamjambo. Jambo. Karibuni chama na wageni wako. Mimi kwa majina ni Migiro Samson, nimekuwa nikishikilia secretary na I'm the contestant of chairmanship Pilot Stage.
Asante sana. Sasa tunakuja kwa
Habari wanachama, habari wakubwa wetu wa chama. Nzuri. Tunashukuru kutembelea, tumefika hapa, tunashukuru. Kwa majina yangu naitwa Anthony Omaro Wekesa, ambapo nilikuwa naongoza hiki chama wakati ule mwingine kama chairman. Sasa hizi mimi ni senior member.
Haya, tunarudi upande wa chairman.
Wageni wenzetu, namsalimu kwa jina la Bwana. Hamjambo. Mimi kwa jina ni Justin Anogore, nimekuwa kama vice chairman. Chairman wangu alipata shughuli, kwa hivyo nimekuwa nikimwakilisha. Kwa hivyo nimesema ni asante na wageni nawakaribisha Pilot. Karibu.
Haya, mimi naitwa Job Wangila, mimi ndio organizer. Nimekuwa organizer karibu kwa miaka 8. Na nashukuru wenzangu wangali wananipenda, niko nao pamoja. Sasa kwa saa hizi narudi upande wa wageni. Chairman, nakukabidhi mamlaka sasa, uchukue usukani hapo.
Na mimi nikisimama hivi, mimi ni chairman wa Turbo Sacco. Tuko pia na security commander wa Turbo Sacco. Juu yeye hapo, wacha asimame ajitambulishe.
Okay, wana Pilot, hamjamboni. Mimi kwa majina ni Sheldon Owiti. Mimi ndio security commander ya Turbo Sacco kwa saa hii. Na nimefurahi kukaa na nyinyi pamoja.
Na wale wengine hawako, na pia tuko na ofisi ambayo tunatarajia kuachia mamlaka very soon. Nitakaribisha chairman Amuko introduce wale watu wako.
Asante. Ya, wana Huruma Pilot hamjambo. Bwana asifiwe. Habari zenu? Asante. Unajua sababu yenye imetuleta hapa, si ni ukweli? So tunataka tuende kwa hiyo sababu direct, na tutakuwa tunaongozwa na chairman wa Turbo na ako na officials wa commander hapa. Mimi nataka niwahimize tu, tunapoenda kwa uchaguzi ambayo iko democracy, ni mchezo ya urafiki. Usipopata leo, kuna kesho.
Unaelewana hapo kweli? Usipopata leo, kuna ile kesho. So, sitaki niongee mambo mengi. Nafasi nitamkabidhi chairman, watasaidiana na ofisi hapa, lakini mimi nawatakia uchaguzi ya amani. Karibu bwana chairman, umalizie, alafu tuende kwa tebe. Asanteni.
Asante sana Mr. Richard, chairman mtarajiwa. Nashukuru. Nataka mnisaidie katiba yenu ambayo mnatumia. Mkinisaidia hiyo katiba itakuwa mzuri, kwa sababu si uchaguzi lazima tutumie katiba. Hatuwezi fanya tu uchaguzi bila katiba.
Okay, habari zenyu tena wana pilot. Kwa mkono yangu ni katiba ya stage yenu ambao mada yake ni Pilot Motorbike Self Help Group Turbo Sacco Constitution and Rules and Rule Guidance. Tunaenda straight kwa section 4 ambapo ina deal na mambo ya uchaguzi. Sasa section 4 juu yake ni office bearers. Chapter number 1. The office bearers of the group shall be chairman, vice chairman, the secretary and vice secretary, na treasurer, organizing secretary. I think those are the positions of Mr. Chairman.
Sijui kama kuna ballot box.
Yes,
Ziko na kura ni siri, si ndio? Ni siri. Imeandikwa hapo. Yeah, hizi ni minutes. Ya sasa tulete hizo ballot box tuweke hapa. Mpaka mmeprinti ballot papers. Mko juu bwana. Mko juu sana. Kuna ingine nilisimamia sikuona mambo kama haya. Hebu nitafuta hawa watu ambao wanawania uchairman. Kuna Fred Wanambisi na tuko na Samson Migiro. Wasimame. Nafikiri ni hao wawili peke yake. Sioni kama kuna mwingine hapa. Ni hao wawili. Wacha tuanze na chairman. Sasa wewe utachukua tu karatasi. Utatiki yule ambayo unapenda, unakunja hiyo karatasi yako. Hizo ballot box ziko
Ziko huko.
unaenda unatumbukisha pale.
Wametoka nje wapewe wakiingia.
Ni sawa.
Haina shida.
Yes, haya.
Umefika kweli?
Na wewe nyuma.
Yes, nataka tu nikukumbushe kwamba uchaguzi sasa inaendelea salama. Watu wote wanapiga kura na hakuna wasiwasi. Sasa vile nilikwambia kwamba nitakuwa kwa ground, bodaboda wamejiandaa na leo wanapiga kura yao bila wasiwasi. Sasa wewe relax tu pale, nataka nikuonyeshe ndani ya bodaboda, ndani ya wanasemanga bodaboda hawajajipanga, na sasa bodaboda saa hii wanapiga kura zao. Relax tu pale relax yao. Unaona huko nyuma wanapiga kura. Acha nikutembeze uone. Kura unaona wanapiga kabisa hapa hivi. Kuna waaminifu wanapiga kura.
Sasa hapa wote wanapiga kura, bodaboda wamejiandaa kabisa. Ona kama huyu, ona sasa anaweka kura yake, anapiga kura yake, ana wasiwasi. Hapa wewe sasa ndio Electoral Commission, wewe ndio unasimamia uchaguzi. Wako mpaka na Chebukati. Wako mpaka na Chebukati. Alafu hapa ndio unapigia, ukipewa kura unakuja kupigia hapa. Alafu hapa sasa huyu sasa wewe ndio
Mimi ndio wa kupeana kuhakikisha kama ni mbili. Kama huyu nimempatia mbili, hebu onyeshana hapo, isikuwe 10.
Isikuwe 10. Yes.
Na huyu akishatiki pale, ule mwenye ako karibu na sanduku la kura ahakikishe ni hizi mbili.
Nani anaiba kura sasa?
Mambo ya kura ni mengi.
Okay, sawa. Sasa wewe relax. Alafu hapa hivi tuko na chairman wa SACCO. Sasa huyu sasa ndio kiongozi, amekaa kando pamoja na komando. Alafu sasa unaona wamejaa wasiwasi, hawa ndio wamesimama. Umeona? Umeshapiga kura? Ai. Sasa mimi nakutembeza ndani nikuonyeshe piga kura. Wewe umeshapiga kura?
Tumeshapiga kura.
Umeshamalizana?
Wino tu ndio tukuletewa.
Eh?
Wino tu ndio.
Haya, na wewe
Kura tumepiga salama na tunatarajia ushindi.
unatarajia ushindi? Yes. Sasa hiyo ni watu wa boda wamejiandaa hapo hivyo. Sasa sisi nataka tu
Hii kura ni ile ya wazi. Sawa sawa. Wewe ni agent ndio nani?
Bwana Fred Mabisi.
Wewe ni agent ndio nani?
Bwana Samson Migiro.
Asante. Huyu anaitwa Fred Wanambisi. Anaitwa Fred Wanambisi. Ni Samson Migiro. Huyu ni Fred Wanambisi. Huyu ni Fred Wanambisi. Huyu ni Samson Migiro. Huyu ni Samson Migiro. Huyu ni Samson Migiro. Huyu ni Samson Migiro. Huyu ni Fred Wanambisi. Huyu ni Samson Migiro. Huyu ni Samson Migiro. Huyu ni
Samson Migiro.
Samson Migiro. Huyu ni Fred Wanambisi. Huyu ni Samson Migiro. Huyu ni Samson Migiro. Huyu ni Fred. Huyu ni Fred Wanambisi.
Huyu ni Fred Wanambisi. Huyu ni Samson Mikiro. Huyu ni Wanambisi. Huyu ni Migiro. Huyu ni Migiro. Huyu ni Migiro. So weka zako hapo, wewe weka zako hapa. Chairman sasa kucha. Sasa nyinyi muende kukaa. Sidhani mbele ya kamera kama kuna kitu itafanyika. Shilton kucha.
Ya, ninawashukuru wana pilots, bodabodas na waamuzi. Nataka tusapue pamoja na nyinyi, si ndio? Hizi ni kura za Nyanasabua, ni kura za Fred Wanambisi. Haya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Fred Wanambisi kura 12. Haya, twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Katiba ya pilot inatangaza Samson Migiro kama chairman wa pilot. Pigie makofi. Karibu sana. Ya, wacha tuende kwa position nyingine ambayo imekuwa crucial sana, ambayo ni ya disciplinary.
Ni nani?
Collins.
Uko na kura ingine kwa mfuko?
Wakati nitaruka bwana.
Haya, huyo ni Collins. Huyu ni Collins. Huyu ni Meshak. Huyu ni Collins. Huyu ni Meshak. Huyu ni Collins. Huyu ni Collins. Huyu ni Collins. Huyu ni Collins. Huyu ni Meshak. Huyu ni Meshak. Huyu ni Meshak.
Huyu ni Meshak. Huyu ni Collins. Huyu ni Meshak. Huyu ni Meshak. Huyu ni Collins. Huyu ni Collins. Huyu ni Meshak. Huyu ni Collins. Huyu ni Meshak. Huyu ni Collins. Huyu ni Collins. Huyu ni Collins. Mkuwe watulivu. Huyu ni Collins. Huyu ni Meshak.
Asante sana. Wacha tupitie nani, tusabue wote pamoja, si ndio? Tunasema kura ni ya haki. Mesha ambazo mmefanya uamuzi ni kura za Meshak Andrew. Tusabue pamoja.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Haya, hizi ni kura za Collins. Tusabue pamoja.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Tunatangaza Collins mshindi. Karibu sana. Tunataka, asante sana, chukua nafasi. Tunafanya kulingana vile katiba yenu inavyosema, hatuwezi enda kinyume na katiba yenu. Tunataka tupate vice chairman. Vice chairman. Kuna vile mlikuwa mmeagree ama kuna proposer, na tukiwa na proposer lazima tukuwe na second. Yesu asifiwe. Kulingana na katiba yenu, sisi tumepewa mandate ya kuchagua hizi viti mbili, na sasa hawa ndio wanaenda kuchagua viongozi wengine. Hivyo ndio nafikiri katiba yenu inavyosema, unachagua saa hii saa hii, si ndio? Hivyo ndio, lakini before wachague saa hii lazima tuwapatie certificate ya kudhibitisha kwamba,
Lakini already wako na secretary. Number 2 kwa chairman position.
Yes.
So they have already elected secretary.
Yeah.
So anaweza kuja mbele kwa watu wengine wenzake.
kwa hivyo
Ofisi mzima irudi huko.
pigia Fred makofi. Karibu Timo.
Organizer.
Nafikiri hii part ambayo tumeplay inatuhusu. So nataka nimkabidhi Mwenyekiti wa Pilot Kate ambaye anaenda kuwahudumia for the coming 2 years. Sivyo ndio katiba yenu inasema. Karibu sana kwa kazi nzuri. Mungu akubariki. Wana Pilot, Mungu akubariki sana. Asante sana. Na kulingana na uamuzi wenu pia tunataka tumkabidhi cheti Timothy. Timothy. Timo hapo wapi? Kama treasurer wenyu. Mungu akubariki Timo, ufanyie wana Pilot kazi nzuri.
Huyu analinda.
Ya, tunataka pia tumkabidhi kijana yetu cheti. Imenifurahisha sana, amesema alikuwa bado na mtoto. Kijana ameibuka mshindi. Nina imani ya kwamba utafanya kazi njema. Karibu sana na Mungu akubariki. Na ufanyie wana Pilot kazi njema. Bwana Samson Migiro, nina imani ya kwamba Mungu amekupa neema utumikie wana Pilot kama kiongozi wao. Nafikiri utawatumikia vizuri. Na hiki ni cheti cha kuonyesha kwamba umechaguliwa. Na Mungu akubariki sana. Nataka usaini.